Mimi naitwa Shauri Kondo Abdalla, ni CEO wa Easy Explore Africa. Headquarters zetu ziko Zanzibar, lakini tunafanya the whole of East Africa. Easy Explore Africa ni kampuni yetu ya pili ambayo tumeanzisha 2021.
Can you hear me?
Kabla hapo tulikuwa tuna Zanzibar Nature Trails ambayo imeanza toka 2008.
I'm short, but I think you can see my face. All right, so I want to welcome you once again the presentation
Tulikuja na jina la Easy Explore Africa kwa sababu tulikuja na wazo la kuuza Afrika yote kwa pamoja.
of protecting the title Air Tourism Rain Forest Poor.
Kwa sasa tumeanza na Afrika Mashariki.
So it's about Islamic conservation initiatives, and this has been happening in most parts of Africa including Tanzania.
Biashara yetu kubwa ni kuchukua watalii nchi tofauti tofauti kuwapeleka Zanzibar na Afrika kwa jumla.
And today I'm going to present you the case of Goma Protected Area, and this is Ikoma is the abbreviation of
Kama kuna wageni wanataka kwenda kupanda mlima, tunasafirisha kupanda mlima. Kama wanataka kufanya honeymoon, tunapeleka kufanya honeymoon, na tuko hapa Arusha ku commemorate the Tourism
Tuko in Serengeti, Ikoma, and Matambiko. And then they came up with the name Ikoma. So it's situated in the Serengeti Protected.
World Day kushirikiana na wadau wenzetu na kusherehekea pamoja.
For those who have never been to wildlife,
Unazungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ni nzuri kwa sababu tunapata kuelimika na kuonyesha umuhimu wa utalii kwa sisi wenyewe pamoja na serikali yetu.
I see there we want just to demonstrate how to promote peace through poverty alleviation. So quickly introduction.
Tanzania sote tuwe pamoja kukuza uchumi wetu na kukita zaidi kwenye sustainable tourism kwa faida ya vizazi vijavyo.
This is about how protected areas were created in the past, especially the tourism areas we are seeing today in the national parks.